Wakazi wa kijiji cha Namasalau wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma kwa kushirikiana na mfuko wa maendeleo ya jamii awamu ya tatu wa kunusuru kaya maskini wameanza kutengeneza barabara yenye urefu wa kilomita 12 itakayounganisha kijiji hicho na makao makuu ya wilaya hiyo. Wakazi hao wamesema kuwa lengo la kutengeneza barabara hiyo ni kuhakikisha wanapata barabara ya uhakika itakayowafikisha Tunduru mjini. Mwandishi wetu ana taarifa zaidi.
Kauli mbiu ya serikali ya awamu ya tano isemayo hapa kazi tu yazidi kushika hatamu kwa wananchi wa kijiji cha Namasalau, kata Mchoteka, wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma. Badala ya kukaa na kusubiri serikali watengenezee barabara, wao kwa kushirikiana na TASAF awamu ya tatu ya kunusuru kaya maskini wameibua mradi wa kutengeneza barabara kwa kutumia nguvu zao.
Shukuru serikali hii imetuona kwa macho mawili, mpango wa TASAF umetuwekea utaratibu wa kutuletea programu ya kutengeneza barabara yetu.
Jisikia ni faraja kubwa, yani maendeleo juu ya kijiji chetu.
Wakati mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Binilith Mahenge akiwa katika ziara ya kukagua maendeleo ya miradi katika wilaya hiyo, anakutana na wanakijiji hao wakiwajibika kutengeneza barabara, naye akalazimika kusimama na kujumuika nao katika kutimiza kauli mbiu ya serikali ya awamu ya tano, hapa kazi tu. Hata hivyo, wananchi hao wakafikisha kilio chao kwa mkuu wa mkoa wakitaka kujengewa daraja katika mto Namasimba ambao ni kikwazo kikubwa hasa nyakati za masika.
Kwa maombi yangu nasema aje mtaalamu aangalie kwamba hapa panafaa karafati au daraja. Maana unaposema karafati pale pengine karafati likichukuliwa kwa sababu ni kwenye mchanga inachukuliwa. Tunataka ni mambo ya kudumu.
Yaani lengo letu ndio tupate barabara pamoja na daraja hapo Namasimba.
Naye mkuu wa mkoa akatoa maagizo kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Tunduru Musa Abdara.
Kuna mzee amesema hapa jambo la hekima sana. Hatuwezi tukasema kwamba tutajenga karabati au daraja, ni lazima wataalamu waende. Ni kauli ya hekima sana kwa mzee, sikutegemea hapa. Kwa kitu cha kwanza ambacho namwagiza mkurugenzi ambacho hakihitaji kwenda kwenye baraza la madiwani wala kwa mwenyekiti ni kutuma wataalamu kesho. Kesho waje waangalie, wakutengenezee kamchoro kama pale panahitaji karabati au daraja. Lakini tuombe Mungu pahitaji karabati.
Zaidi ya milioni 80 zinatarajia kutumika kukamilisha uchongaji wa barabara hiyo kwa kutumia nguvu za wananchi na mfuko wa hifadhi ya jamii TASAF awamu ya tatu ya kunusuru kaya maskini. Nikiripoti kutoka wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma, mimi ni Hamza Mashole wa TBC.